Yes, hawa wasanii wanajulikana kama Chipukizi, Goose, Butei. Hawa wote ni wasanii wakubwa. Hawa watu wasanii wamejengwa na Church Life. Hawa watu wasanii ni watu na pesa nyingi. Hawa watu wasanii ni watu wako na mabilioni, matrilioni wanakula. So juzi au kitambo kidogo walikuwa wameenda KICC, sijui ilikuwa ni traditional, sijui ni nini nini act ya music, sijui nini watoto wa shule, sijui ilikuwa na nini ya performing ya school, sijui wa performing, something performing acting or dancing. Yes, walikuwa huko na macomedy, walikuwa kama kina Winja, walikuwa wengi, walikuwa kama MC Jesse, walikuwa huko, walikuwa kama hawa, kwa sababu hao sana sana ndio wamejua kupendekeza kwa serikali ya hii iko au umoja au ndio wanakuwa ndani ya serikali. Kuna wasanii wengi ambao wako kwa ndani ya serikali wa Kenya Kwanza kama Gachagua, kama Bahati, kama wale najiita KRG na wengineo, kama Kasipul na wengineo, wote wako kwa hii serikali na wote wana support William Ruto na wote wanapiga kelele huko. So hao wawili Gush na Buteli, sio naita Buteli, sio Bute, hao wote walikuwa pale, waliona Mr President wakati amesimama akaanza kuwasifu. Unaona vijana wawili, unaona wasanii wawili, unaona wamevaa nguo, wamevaa koti, usigani hiyo koti yao wamevaa pale na hawana pesa. Hao watu wanakula pesa hata kuliko mshahara yangu. Anawachekea, anatolea meno meupe, meno ya Rift Valley, meno meupe, uso nyeusi, meno ni meupe. Haja jamaa wanaona hiyo meno imetolewa, wanapendwa, wanachekwa, wanasifiwa. Kumbe simba amekutolea meno, unagani simba analala, kumbe simba inataka kukuuma. Ndio hiyo tax sasa amesema wasanii walipi, wanalalamika. Wacha walipe wasanii, kwa sababu walikuwa wanajipendekeza kwa serikali na pesa wako nayo. Hawa hata ukiwaambia walipe 20% hata 30% hawa watalipa. Si umeona magari wanatembea nayo, unaona mapesa wanaana, wanalipa na YouTube pesa nyingi sana kwa hizi vitu wanafanya. So wacha walipe hiyo pesa ziende kusaidia watu wengine. Wako na magari, wanabadilisha wanawake kama suruali ya ndani, au wasanii wa Kenya. Ikiwa ni msanii wa uimbaji yeyote, uimbaji wa kanisa, uimbaji wimbo wa kawaida, msanii wa comedy, msanii wa yoyote, ikiwa ni wewe ni msanii yoyote, hao watu wako na pesa, wako na hela. Hata serikali wakisema walipe tax 30%, 40% watalipa, kwa sababu wamependa showing up kwa social media, wako na pesa, walipe hiyo tax wasika.